Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
UNICEF yafikisha msaada wa COVID-19 kwa nchi zaidi ya 100 duniani licha ya changamoto lukuki. Manusura wa madawa ya kulevya nchini Tanzania aeleza namna kituo cha Misana kilivyombadilisha tabia. Na leo katika kujifunza Kiswahili tutaenda Zanzibar kufahamu maana ya neno tobo. Karibu. Bila shaka hujambo na karibu katika habari za UN kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Arnold Kayanda nikikusalimu leo Ijumaa ya Juni 26 mwaka 2020, siku ya kupinga matumizi ya madawa ya kulevya. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF limesema licha ya changamoto lukuki limefanikiwa kufikisha msaada kwa nchi zaidi ya 100 kupambana na janga la corona au COVID-19 na kuokoa maisha ya mamilioni ya watu. Maelezo zaidi na Assumpta Massoi.
Katika ripoti yake iliyotolewa leo jijini New York, Marekani na Copenhagen, Denmark, UNICEF imesema wakati janga la COVID-19 likipindua maisha ya mamilioni ya watoto kote duniani, UNICEF inafikisha misaada ya kuokoa maisha licha kukabiliwa na vikwazo vingi na vikubwa, ikiwemo masuala ya usafiri na matatizo ya kiufundi. Henrietta Fore, mkurugenzi mtendaji wa shirika hilo, amesema na nukuu, kuanzia uhaba wa bidhaa hadi changamoto za usafiri, COVID-19 imeleta mtihani mkubwa katika operesheni zetu. Hata hivyo, kwa msaada kutoka kwa wadau wetu tumeweza kukidhi baadhi ya mahitaji muhimu ya kuwalinda watoto na jamii zao, mwisho wa kunukuu. Hadi kufikia sasa, UNICEF imesafirisha nguo maalum za kujikinga dhidi ya korona au PPE kwa zaidi ya nchi 100 kwa lengo la kusaidia mapambano dhidi ya janga hilo, sambamba na barakoa milioni 7.5, mashine za kusaidia kupumua milioni 2.8, glavu milioni 10, magauni ya hospitali 830,000 na karibu vifaa vingine 600,000 vya kujikinga kwa wahudumu wa afya. UNICEF pia imesafirisha vikasha zaidi ya 550,000 vyenye vifaa vya kusaidia kupima korona na vingine zaidi ya 900,000 vinatarajiwa kusambazwa ifikapo mwezi Agosti. Na shirika hilo linatarajia kupeleka mashine zingine za oksijeni zaidi ya 16,000 katika nchi 90 za kipato cha chini na cha wastani. UNICEF imesema vikwazo vya usafiri kutokana na hatua za kupambana na COVID-19 vimetia dosari kubwa katika operesheni zao. Limetoa mfano wa usafirishaji wa chanjo ambapo kati ya Machi na Mei kila mwaka hufanikiwa kufanya safari zaidi ya 700 za kusafirisha chanjo kwenye nchi mbalimbali, lakini kipindi hicho hicho mwaka huu 2020 ni safari 391 pekee ndizo zilizoweza kufanyika. Ili kushughulikia changamoto hii ya kusafirisha chanjo, UNICEF inatoa wito kwa serikali, sekta binafsi, sekta ya usafiri wa anga na wengineo kutoa suluhu ya usafiri wa anga kwa ajili ya kuhakikisha chanjo hizo za kuokoa maisha zinawafikia mamilioni ya watu na hasa watoto wanaozihitaji zaidi.
Ikiwa leo ni siku ya kupinga matumizi ya madawa ya kulevya, tunakwenda nchini Tanzania ambako kituo cha kusaidia waathirika kilichoko jijini DaresSalaam kimesaidia kuwabadili watumiaji wa madawa hayo kwa kuwa wazalishaji katika jamii. Taarifa zaidi na Hilda Phoya.
Ni nani atupendaye? Mungu nijalie utulivu, nikubali mambo nisiyoweza kubadilisha.
Dua ya utulivu katika kituo cha kusaidia waathirika wa madawa ya kulevya au Sober House kilichopo jijini DaresSalaam kikiendeshwa na taasisi ya Pili Misana. Wote hawa ni manusura wa matumizi ya madawa ya kulevya na miongoni mwao ni Ismail Omari ambaye ndoto zake zilitwama baada ya kutumbukia kwenye madawa ya kulevya.
Mtu ambaye nilikuwa na ndoto zangu, sio kwa namna moja au nyingine. Ya, ila ndoto zangu zilipata kupata kuharibika kwa namna moja au nyingine baada ya kujiingiza katika utumiaji wa dawa za kulevya aina ya heroin. Baada ya hapo nilipitia mambo mengi sana katika maharibiko, sio, ikiwemo matatizo na jamii, matatizo na ndugu zangu, ilifikia mpaka wakanitenga.
Kituo hiki kimembadili kutoka mbomoaji wa jamii hadi mzalishaji.
Na Mungu mkubwa, naendelea vizuri kwa namna moja au nyingine. Kupitia biashara hii na uwezo kuanza 25,000 kwa siku, 20,000, yaani 600,000 mpaka 750,000 kwa mwezi. Kwa hiyo kwa hilo namshukuru sana Mwenyezi Mungu na vile vile namshukuru sana Sister Pili kwa namna moja nyingine, kwa sababu naweza kuweza kukamilisha yale malengo yangu.
Kijana mwingine ni Diana Aristides ambaye anasema kuwa
Nikajikuta kwamba naingia kwenye magrupu ambayo hayafai. Yaani najikuta kwa siku nawaza, nachukua simu yangu na bipu labda wanaume, namuuliza tukutane wapi.
Baadaye nikakaa nikajifikiria kwamba kwa nini kama mimi msichana nimeweza kumaliza chuo leo sijapata kazi, nisifanye ujasiriamali, labda nipike maandazi. Basi kidogo nikajaribu, nilikuwa nachezea simu yangu nikakuta jina la Dapili Pili Misana, nikamfollow. Kiukweli namshukuru sana, niliweza kufika katika kituo chake hapa cha ujasiriamali, akanipa ubunifu jinsi ya kufanya biashara.
Kwa mmiliki wa kituo hiki Pili Misana, ambaye pia ana kituo cha ujasiriamali, shughuli za ujasiriamali zinasaidia kuimarisha Sober House.
Yaani mahitaji ya pesa ni makubwa sana, na usipokuwa na mradi mwingine wowote, maanake utakuwa ni ombaomba.
Na Pili ana ombi kwa Watanzania.
Nitoe tena wito kwa Watanzania wenzetu ambao wanajihusisha na ukulima wa bangi. Dawa za kulevya ambazo zinatoka nje zimepunguka kiasi kikubwa sana, lakini pia hapa hapa ndani kuna Watanzania wenzetu ambao si waaminifu, hawana upendo, si wazalendo, wanaendelea kulima bangi kwa kificho kwenye majumba yao, wakihisi labda wao wanajipatia kipato, lakini hawaangalii athari ambazo wanampa mtoto wa Kitanzania, kijana wa Kitanzania.
Punde ni kujifunza Kiswahili katika neno la wiki. Dr. Mwanahija Ali Juma kutoka BAKIZA, yaani Baraza la Kiswahili Zanzibar, anafafanua maana ya neno tobo. Usiende mbali.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kanda, tunasonga mbele. Ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini Sudani Kusini UNMISS ili kusaidia kuwakinga watu dhidi ya COVID-19 umeunganisha nguvu na Kanisa Katoliki jimbo la Yambio Tambura kusambaza barakoa zilizotengenezwa kienyeji kwa jamii ya maeneo hayo. John Kibego na taarifa zaidi.
Soko hili mjini Yambio, shughuli za kuuza na kununua bidhaa zinaendelea. Watu hapa wanafahamu kuhusu hatari ya uwepo wa ugonjwa wa COVID-19 na uhitaji wa kuweka umbali kati ya mtu na mtu ili kuepuka kusambaza virusi vya korona, lakini wanahisi hawana namna isipokuwa kuendelea na maisha yao ya kawaida, kwa sababu bila kufanya kazi leo inamaanisha kutopata mlo wa familia zao ifikapo kesho. Ili kusaidia angalau kuweka kinga fulani, UNMISS inafanya kampeni inayolenga watu walioko hatarini zaidi katika masoko ya pembezoni katika mji wa Yambio. Wauzaji katika masoko hayo wanashukuru, kwani wanatambua kuwa wako hatarini. Awadia Mahmud ni mmoja wao, anasema
Wametusaidia kwa kutuletea barakoa ambazo tunaziweka kwenye pua na midomo yetu kujikinga. Kama virusi hivi vinakuja kupitia hewa, tunapofunika pua zetu vitaishia katika barakoa. Tunapofika nyumbani usiku, tunaifua na kuiacha ikauke, kisha tunaivaa asubuhi. Hii inatulinda sana. Kipindi cha nyuma tulipokea pipa ambalo tunalijaza maji na tunayatumia kunawa mikono kila asubuhi tunapokuja sokoni.
familia ya Umoja wa Mataifa inafanya kazi kwa bidii kusaidia mkakati wa serikali wa kuilinda jamii, mkakati unaoongozwa na kikosi kazi cha ngazi ya juu dhidi ya COVID-19 cha Equatoria Magharibi. Emmanuel Dukundane ni afisa wa UNMISS anayeshughulikia masuala ya kiraia huko Yambio, anasema
We are targeting 500 per location, four locations.
Tunalenga barakoa 500 kwa kila eneo na tuna maeneo 4 katika Equatoria Magharibi. Hivi sasa tuko hapa katika soko la Posu ambalo liko katika moja ya viunga vya mji wa Yambio, ambao tunasambaza barakoa hizi tukilenga jamii katika soko ambako wengi ni wanawake.
Hizi ni kusaidia tu watu au jumuiya ya wanawake hapa katika soko ambao wako hatarini kuambukizwa virusi vya korona. Hii ni moja ya njia za kuzuia COVID-19 hapa Yambio. Barakoa nyingi zimesambazwa, lakini ni mchakato endelevu. Tunayalenga maeneo haya kuhakikisha kuwa kila mtu ana njia ya kujikinga kupitia barakoa ambazo zinaweza kwa pamoja kuhamasisha juhudi za kikosi kazi cha ngazi ya juu cha Equatoria Magharibi.
The Western Equatoria here.
Na sasa ni wasaa wa kujifunza lugha ya Kiswahili ambapo katibu mtendaji wa Baraza la Kiswahili la Zanzibar BAKIZA Dr. Mwanahija Ali Juma anafafanua maana ya neno tobo.
Tobo ni tundu iliyoko kwenye kitu. Inaweza kuwa iliyoko kwenye nyumba, sehemu ya uwazi, inawezekana iliyoko kwenye ukuta, inawezekana iliyoko kwenye ardhi. Kwa hiyo tobo ni tundu yoyote, ikiwa kubwa, ikiwa ndogo. Na ndio maana huku Zanzibar kuna nyumba za michenzani ambazo zina sehemu ya uwazi, kituo cha daladala tunaita toboni, nishushe toboni.
Shukrani sana Dr. Mwanahija kwa elimu hiyo. Pengine wiki ijayo tutafahamu tofauti kati ya tundu na shimo. Na hadi hapo ndio nakunja jamvi la HabarizaUN wiki hii kutoka hapa Marekani. Tukutane tena wiki ijayo kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu HabarizaUN. Kwa niaba ya mpiga picha Anita Ruhinda na mchanganya picha ni Assumpta Massoi, mimi ni Arnold Kanda ninakutakia weekend murwa. Kwa heri.